Tuna huzuni, ndivyo sivyo? Basi tukiwa na furaha machozi yanatoka, na tukiwa na huzuni machozi pia yanafanyaje? Basi hii furaha yetu isipelekee ikatuharibia. Machozi yatoke yale ya mbalimbali, yasitoke mpaka yakapitiliza, jambo letu likaenda likaharibika. Shughuli zetu siku hizi mnazifanya online. Mnanielewa eh? Mnazifanya online. Yaani zinarushwa mtandaoni moja kwa moja. Tunaelewana kina mama? Mimi nitasema jamani, nyie acheni kunialika lakini sitaacha kusema. Sasa huu uchezaji tuuangalie kina mama. Sawa eh? Tunarushwa online. Naombeni utulivu kina mama. Hutaki kusikiliza, ziba sikio, lakini sitaacha kusema. Naombeni utulivu. Tunarushwa online. Usione hiki kitu akikusimama tu kina maana. Utaona wewe, ataona yule, na ambaye hayupo hapa pia ataona. Sasa hivi maulidi yetu yanakwenda kwenye shubuha. Yanaingia kwenye nini? Kwenye shubuha, yanatoka kule kwenye raha na faida, yanaingia kwenye hasara. Tusicheze tukapitiliza. Dufu ziko wapi? Gongeni dufu. Tuonyeshe uchezaji. Mmesikia kina mama? Isifikie hatua tukatoka kwenye raha tukaingia kwenye karaha. Maana kama kucheza hatuchezi sasa dufu, tunakuwa tunacheza ngoma tofauti na kutafuta thawabu. Swallu ala nabi. Tumesikilizana kina mama? Naomba aje mmoja tusimame. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. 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 Swallu ala nabi. Sasa hivi hatuchezi hivi, wakina mama tumebadilika. Allahumma swali. Hiyo sasa itakuwa sio kaswida, wakina mama tunaleta shubuha, tunaharibu. Sawa kina mama, tubadilikeni. Twarika ya Shadhilia, mambo yetu ni taratibu. Hatuna heka heka, hatuna kirakira, hatuna haraka. Mwenye haraka mpishe apite, si tunafata nyuma. Swallu ala nabi. Sawa kina mama, michezo tuiangalie ya kucheza. Tunarushwa, tutakwenda kubanwa igeuke singeli wakati tulikuwa tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tubadilikeni wakina mama eh? Mnisamehe lakini sitaacha kusema, narudia tena, sitaacha kusema. Sitaacha kusema. Tubadilike, si ni wakina mama. Wengine Mungu ametujalia mashallah maumbo yetu mazuri. Sasa unacheza umeinama, kinachofuata itakuwa ni mtume tena huyo, eh? Itakuwa ni mtume, ni hadithi nyingine. Tusiyabadilishe mahazi jamani. Sawa kina mama. Sasa jingine muhimu na kubwa kuliko yote, tunapenda maulidi sasa hivi kuliko kusoma. Sawa kina mama eh? Tunapenda sana maulidi kuliko kusoma. Nataka nikwambieni maulidi ni suna. Maulidi ni suna, na ndio maana yanafanyika baada ya vitu vya farazi kuisha. Maulidi yanaanza baada ya Aisha. Farazi zote zimefanyaje? Kaenda shamba, kaenda kwenye biashara, amesha swali, ndio maulidi yanafanyaje? Yanaanza. Si wakina mama tunasoma mchana kwa sababu tuna majukumu na wengi wetu uaminifu hatuna. Akiaga maulidini anachanganya na maulidi. Swali ala nabi. Kwa hiyo madarasani hatutaki, sasa hivi tunasoma maulidi tu. Hatutaki madarasani wakina mama. Huenda hapa tuliokuwepo wengi tumekuja maulidini lakini madarasani hatuendi. Sawa kina mama? Twende madarasani. Mazuri yote ya uchezaji ya kubadilika utayajua ukikaa darasani. Huwezi kujua kwa kusikia kila siku Mnyiramba akisema, Batuli akisema, Hadija akisema. Huwezi kubadilika, lakini na kusoma pia usome. Tumeelewana kina mama? Twendeni madarasani tukasome.
Walimu wapo kwa ajili yetu. Kama mwalimu yule wewe humpendi, basi mtafute mwenzio anaosoma pale akufundishe, ili wewe ujue yale mazuri anayapata wapi. Tunaelewana akina mama? Twendeni madarasani. Jingine kuliko yote ambayo ni makubwa kuliko yote. Makubwa kuliko yote. Mimi nikikukosea, nikikuomba msamaha, basi wewe umenisamehe kweli kwa takwa, kwa ikhlasi. Kwa takwa, kwa ikhlasi. Usinisamehe tu kwa sababu nimesema naomba unisamehe. Nikikuomba msamaha, nimekosa, nisamehe, basi unisamehe. Kesho nikikuita na jambo langu usiache kuja. Usipokuja najua we bado hujanisamehe. Sawa kina mama? Tusameheane sisi wote wanadamu. Sisi wote wanadamu, hakuna asiyokosea jamani. Asiyokosea ni Allah tabaraka wa taala peke yake, na ndiyo mkamilifu. Sisi wote wanadamu hakuna mkamilifu. Sisi wote wanadamu hakuna mkamilifu. Kama hili umelifanya vizuri, lakini kuna mengine yanaharibika. Ana. Tujitahidi kina mama kupendana. Tujitahidi kina mama kupendana na kusameheana kwa ihlasi, kwa uchamungu. Tusiyahesabu. Wasambaa wanasema mtaa magemo, magando hawa havya ngemo. Ukitaa magando ngemo ifanyeje? Humalizi kulima wewe, kila siku utakuwa walima. Usihesabu ili umalize ngwe upate kupanda na wenzio uvune kwa wakati. Tukihesabu hatutavuna wakina mama, na miambia kwa kweli. Hata tuswali, hata tuswali, hata tusome. Kama wewe utakuwa kazi yako ni kusema alifanya. Jana nimemwalika kwangu hakuja. Oh, juzi tena nimemwalika hakuja. Sasa umeona leo kwake siendi. Hiyo haipendezi. Huwezi jua juzi sikuja nina nini. Huwezi jua jana sikuja nina nini. Njoo, mimi ni ndugu yako, nitembelee. Niulize ndugu yangu una nini? Mbona nikikupa mambo yangu huyafanyi? Ni kwa nini? Hebu nipe sababu. Huenda kuna sehemu nilikukwaza. Atajieleza, ni mwanadamu. Sawa, lakini ukiyamaliza moyoni mwako wewe huwezi kupata suluhu. Suluhu haiwezi kupatikana. Suluhu inapatikana katika meza. Mkikaa mezani suluhu inapatikana. Lakini kwa kuyatafakari tu na moyo wako huwezi kupata. Na ndio maana waambiwa ukizidiwa na mambo usimame rakateni kiamlaili, basi Mungu atakufanyia wepesi. Kwa nini unasimama? Si Mungu anasikia? Sasa na wewe pia unanifuata Mnyiramba pale ulinikwaza jana, ndio maana juzi umenialika sikuja. Na wapo wenzetu wanashawishi watu usiende kwa Mnyiramba, jana tulimuita kwetu akuje, usiende. Msicheke kina mama, tupo hapa. Tupo, msiende. Au mtu unampa barua apeleke pia haifikishi. Maana nikifikisha ataenda. Haipendezi kina mama. Sawa? Tubadilikeni, tuache mazoea. Tubadilikeni, tuache mazoea. Tuache majungu. Tuache fitina. Tuache majungu, tuache fitina. Nataka niseme na kina baba kidogo. Nasema na kina baba kidogo mnisikie. Kina baba, naona tunakwenda nako ni kubaya. Siku ya kiyama tutahesabiwa. Kila mtu atasimama kwa nafasi. Lakini ujijue wewe baba, wewe ni mchunga wa mama. Baba unataka utaki, wewe ni mchunga wa nani? Wa mama. Lakini baba sasa hivi wengi wamekaa kujisahau, wanajiachia sana, majukumu yote wanabeba wakina mama. Mama huyo ajue mtoto kaenda shule, mama huyo ajue mtoto amevaa uniform, mama ajue huyo mtoto anakula. Akipigiwa simu, ngenize mweidi, ngenize mweidi. Yaani kwenye Idi huyu ni mkeo wa Idi, huyu sio mkeo wa Idi. Basi imefikia mama ajitose sasa kwenye vitu vya haramu, anaingia kwenye mikopo ya riba, mikopo chungu nzima, anaenda anakopa anakopa mpaka inafikia hatua anakuja anakimbia watoto. Swali wala nabii. Majukumu haya ni ya kina baba. Wamama wengi wanaoharibika sasa hivi wakina baba wameacha nafasi zao. Naombeni kina baba msimame kwenye nafasi zenu. Msimame kwenye nafasi zenu, muangalie wakina mama, mtaulizwa. Na walahi wabillahi, baba hutaenda peponi, hutaenda peponi kama mkeo hukumtimizia haki zake za msingi. Hilo ulitambue.
Hutaenda peponi wallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, labda kama Mungu mjombako. Lakini kama Mungu sio ndugu wewe, peponi huendi. Huendi peponi kwa sababu ukisimamishwa, ukipimiwa, ukiwa sawa, ukienda peponi mke ataita. Mwenyezi Mungu niitie Juma huyo, niitie Athumani. Mwambie Athumani, mimi sijui kusoma ni yeye. Si swali mimi ni yeye. Hakuna mwingine, yeye ndio chanzo cha matatizo yangu. Muite Juma hapa aseme. Muite Asha hapa aseme. Umenielewa? Mambo ndio yalivyo hivyo. Umenielewa kina mama? Mnanisikia kina baba? Pelekeni salamu hizi, sio wote mliosimama, wengi wanajiachia, wanaacha nafasi zao. Basi mama atazungumza ya kwake, akimaliza baba unapimiwa tena. Unamgaia mama, mama anaondoka, baba unaondoka. Baba unaondoka, hujafika mtoto naye anaita. Watoto fitina, mke fitina, mali fitina. Siku ya kiyama baba havikuwepi hivyo vitu, lazima uviangalie kwa makini. Kama una pesa chunga sana. Kama una mke, una wake, chunga sana. Na kama una watoto pia umejaliwa ni fitina. Ukikosa mtoto fitina, ukiwa na mtoto fitina, ukiwa na mali fitina. Huna pa kukimbilia. Wewe baba hutapona. Baba ni mchunga, usiogope. Huyo ni mkeo, mpe maneno yake, usimuogope. Huyo ni mkeo, mwambie mke wangu hili silitaki, hili nalitaka. Akifanya, hakufanya, umejitoa. Mweke hata alama, umeambiwa mweke alama siku ya kiyama, hata simama nayo alama ile. Mtie alama, hataki kuswali, mtie alama. Mkate kijiukucha kidogo, mwambie muangalie Mwenyezi Mungu, kidole chake cha kushoto nimtie alama. Alama hana kakushinda. Hapo anakupiga penalty. Bao atakupiga, atakufunga tu. Sasa akikufunga baba, umeswali, umehiji, umefanya kila kitu, unakwenda zero. Ina faida? Naombeni kina baba msimame kwenye nafasi zenu. Kuweni makini. Na baba mwenye ukewenza hili alichunge sana, anaweza asipone. Akiegamia upande mmoja tu amekwisha. Akiegamia upande mmoja baba amekwisha. Hatapona, wallahi wa billahi hatapona. Hata awe na ibada, awe na hija, awe na zaka, hatapona. Na wewe mama, mada hii imenifurahisha maana nimemgusa baba. Na wewe mama jitambue. Kisa cha kuolewa wewe mama, baba afurahi. Lakini sio baba akiingia wawahi, akitoka wawahi, akifanya wawahi, akileta mbona ngeke. Wewe mama na wewe unakuwa chanzo cha shida, baba anakimbia. Kwa hiyo na wewe mama kasimame kwa nafasi yako, kajitambue. Kajitambue mama, kajitambue kwa nafasi yako. Mume wako akirudi hata hakuleta, mwambie mume wangu leo umekosa, tufanyeje? Ngoja niende kwa mama Juma nikaazime. Leo tule, kesho Mungu atakupa, tutalipa. Sawa kina mama? Tuwe na maneno ya sukari. Tuwe na maneno ya sukari. Maneno ya sukari yanajenga nyumba. Maneno ya sukari yanajenga nyumba. Maneno ya shubiri yanavunja nyumba. Na mwanamke mpumbavu nyumba yake anaivunja kwa mkono wake. Swallu ala nabii. Tubadilike kina mama. Tubadilike. Tubadilike. Na tusiwe na tabia ya kuwalani watoto wa wenzetu. Mtoto wa mwenzio wamuona hajifuniki ushungi, muite. Mwanangu, kwa nini unatembea kichwa wazi? Wewe ni mtoto wa kike. Hapo ulipo uko karibia na barehe wewe. Utafikia hali ya kuwa ya matamanio. Usijiweke hivi mwanangu. Sawa? Sio nawaambia. Simigambie. Akwiye vya nini? Simigambie. Mama yake alipozaliwa ulikuwepo, ulimuona mama yake. Mkanye mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Ukimlaani mtoto wa mwenzio Mungu hakuachi. Laana ile itakutafuna. Laana ile itakutafuna mama, hata wewe utatafuniwa watoto wako. Huyo ndio Mungu. Huyo ndio Mungu. Sema mtoto wa mwenzio, lakini na kwako atasemwa na Mungu. Sasa ogopa mtu akisemwa na Mungu kuliko na binadamu. Binadamu hamalizi, Mungu anamaliza. Mungu akipitisha kwake ni hukumu. Wewe kwako ni maneno mpaka Mungu atie tiki. Lakini hatufai wa mama sasa hivi, hatupendi watoto wa wenzetu. Roho mbaya, wivu. Mtoto wa mwenzio amefaulu, basi hutamwombea dua, sikia, mambeza ani hayo. Labda kahonga. Mambeza eti aza binda chuo. Ngatione. Aza faulu, ngadae kumsomesha. Naye mume haho.
Ana hea. Wewe mfate mwenzangu, mtoto amefaulu, tufanyeje? Sisi ni wanawake, tutashikana, tutachangiana, tutasaidiana, mtoto afike mbali. Kina mama, Wakristo wanapeleka kwa Yesu, Wakristo wanapeleka kwa Yesu. Asema lete kwa Yesu upate neema, upate baraka. Wewe kwa nini upeleki kwa mtume ukapata baraka? Peleka kwa mtume ukapate baraka. Hata sisi mtume anatoa baraka. Hao hamtambui kina mama. Hamna imani na maneno ya Mungu. Kuna kisa cha bwana mmoja aliyefundishwa Bismillahi Rahmani Rahim. Iangalie Bismillahi Rahmani Rahim ilivyokuwa kubwa, lakini watu hatuijui kama ni kubwa. Mtu anaweza akaanza kula bila bismillahi. Huyo bwana kapita, ni mvuvi, akakuta somo la bismillahi linafundishwa. Akaenda baharini, kumbe bismillahi unavua samaki. Akaenda akavua, akapata samaki wengi. Akaleta watatu akaacha kwa nyumba ya shekhe. Shehe kuja, mbona pana samaki, sikuacha samaki. Amwambia mume wangu, kapita mtu simtambui, kaacha hawa samaki. Kesho tena akakuta samaki. Siku tatu akamwambia leo sitoki, naomba akija huyo bwana mwambie sipo leo, atanitambua. Bwana yule akaenda kuvua akapata samaki akawaleta kwa shehe kama kawaida yake. Anaingiza tu mkono, anatoa samaki, anakabidhi samaki. Shehe katoka kamshika, amwambia leo ama zako ama zangu, utanambia kwa nini unamletea mke wangu samaki? Swali ala nabi. Kumbe yule bwana Bismillahi Rahmani Rahimu kaifanyia kazi baharini, akapata samaki. Amwambia shehe, nimepita unafundisha, nikasikia unasema Bismillahi Rahmani Rahim. Ukiisema ukianza kwa jambo lako linakuwa lenye kukamilika.
Asante mama, asante.
Linakuwa lenye kukamilika. Sasa mimi napata kila siku, nilikuwa sirudi na samaki, mimi nashinda baharini kutwa. Ndiyo maana nikaleta. Shehe akasema ala, hivyo kumbe hatuna takwa na maneno ya Mungu tunayoyasoma. Hatuna ikhlasi na maneno ya Mungu tunayoyazungumza. Tunaimba watu watuone tunaimba. Tunasoma watu watuone tunasoma. Tunavaa mahijabu, majuba watu watuone tunavaa, lakini takwa hatuna katika nafsi zetu. Kina mama tubadilikeni. Shehe akatoka na kanzu yake, asema naenda ijaribisha Bismillahirrahmanirrahim nikavuke bahari. Shehe akatoka mgosi, mguu pili, mguu tatu, afika baharini, anaanza Bismillahirrahmanirrahim. Tayari ile ilikuwa ya kwake ni ria. Kafundisha lakini yakini hana kama maneno haya kweli ni ya Mungu na yanafanya kazi. Shehe akaenda akaangamia. Mvuvi yuko kando, mvuvi kamuokoa. Swallu ala nabi. Kwa hiyo tusome kwamba Qur'ani inatutoa marazi, inatutoa umasikini. Ukiona wewe unaswali, ukiona wewe unafunga, ukiona wewe unasoma Qur'ani na maisha yako bado yaziki, mama una shida, kamrudie Mungu wako, mwambie Mungu nimekosea wapi. Mungu akuelekeze kuna ulipokosea. Mungu anayefanya ibada hamwachi hata siku moja. Hayo ni maneno ya Mungu. Ukitoa moja Mungu anakupa 10. Ukitoa moja Mungu anakupa 10. Sasa wewe unatoa moja kila siku lakini Mungu hakupi. Wewe una shida gani? Wewe unafanya ria, unatoa watu wakuone. Hutoi Mungu aone, unatoa watu wakuone, na ndio maana hupati. Wewe unasomesha watoto hawatoki, maana unaria na watoto wa wenzio, kazi ni kuwafanyia fitina, mazongo, visimo, nembui. Tuacheni kina mama, mambo haya hayafai. Tupendane, tukienda madarasani tutupe hirizi, tutupe mazongo, tutupe majungu, jambo letu litasimama. Swali ala nabii. Kwa haya machache, wa inakuna wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.